Mimi na wewe tukipata nafasi, kama ni kusoma, soma kama una akili nzuri, lakini ikiwa ni nzuri. Kama ni kufanya biashara, fanya biashara kwa nguvu zako zote. Kuna watu wanatamani afanye hata kwa kazi ambayo apate afuru, lakini hana miguu, hana macho, ni mlemavu. Wewe mwenye akili zako unaona fursa iko hapo, unafanya, unaogopa wanadamu. Sio mwingine anasema, hii kazi inafanywa na wanaume. Kitu cha ajabu sana. Bado tuna akili ya miaka 70. Mungu anatembeaga na mtu jasiri. Ndio maana alimwambia Joshua, uwe hodari na ushujaa mwingi. Si mimi naye kuamuru. Watanzania imefika mahali tuache kuchagua kazi. Mungu akitangaza baraka, we ng'ang'ana naye usiku mchana, toka. Usiku mwambie Mungu, uliahidi kunibariki na nataka kujua unafungua njia ipi. Asubuhi wewe toka, mwambie tembea pamoja na mimi. Umerudi jioni huna wazo, mwambie Bwana bado nakusubiri, umeahidi baraka. Ghafla anaona Mungu anamfuataga mtu anayeng'ang'aniaga, sio mtu anayekaa na kutengeneza kucha, sio kama mtu anayekaa anatengeneza wanja. Sasa sisemi kucha ni mbaya na wanja, endeleeni kujipamba kwenye madaraya, lakini siuwe na hela. Ninakosea? Ukiwa na hela ndio unaweza kuchagua sasa angalau mshono gani kashone. Nisuke Kilimanjaro au nikashuke Meru au nisuke Mirongo Ine. Hata unaona wanavaaga miwani, wana hela. Sio kila miwani amepewa na daktari. Hata mimi nazao kwangu sijui tatu, moja, mbili nimenunua Marekani, nyingine nikanunua Israeli. Kwa sababu jua ni kali. Niambia hizi nafaa kwa jua. Kaambia hizi zikaribu macho. Sema hizi ni kwa ajili ya jua tu. Kwa ninazo. Kwa hiyo ukiona saa nyingine nimetilia na ninavyotilia tunatembea, usifikiri na shida ya macho, ni ujana na uzee karibu. Na kwenda ujana na uzee karibu. Sumbe amepita, unamwona anapita miwani anasema, siku hizi anavaa miwani. Hamna. Naye anaboresha. Kila mwanadamu chini ya jua anajipendaga. Hata kama anatembea polepole kama sister, anajipenda tu. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya kama Mungu anatangaza baraka na Mungu anawafanyia baadhi yao alafu wanarizika. Hakuna kurizika. Narizika nini? Hata kama umepata leo milioni 1 na biashara inaenda, wacha kurizika madamu na kizazi chako. Mwambie Mungu, hapa shika hii pesa, nisaidie, zilinde, nipe fursa nyingine, nipanue mipaka, panua mipaka, panua mipaka. Haleluya. Kama tunalalaga saa 12, masaa 10, ukilala jioni saa 2, saa 3, watu wanamshukuru Mungu wanalala, unaamka mpaka asubuhi saa 11, saa 12. Acha hiyo kitu. Ukishaona namna hiyo, saa ya kubarikiwa ni saa ya watu kung'ang'ana. Unalala nusu siku. Kama ni masaa 10, lala masaa 5. Masaa mengine omba na kukaa na kutafakari. Kazi nitaifanyaje? Hapa nitafanyaje? Hapa nitafanyaje? Hapa nitafanyaje? Sijui kama anasema na mtu hapa. Wewe unangojea tu aseme asema Bwana wa majeshi ndio nielewe kitu nasema. Mtu akishaona ana akiba benki milioni 2, milioni 3, milioni 5, anaridhika. Anataka kuangalia nguo tu kila siku inatoka mtindo gani, mtindo gani, mtindo. Hafikiri beyond. Mungu anatakaga kutembea na mtu mwenye kujielewa. Mwenye nini ndugu zangu? Kwenye kujielewa. Angalia miji yoyote, Dar es Salaam, Nairobi, Arusha, Mwanza. Angalia nyumba zilizojengwa kwenye street zote za mitaa, magorofa nini, ni watu waliojielewa. Wanajua wanafanya. Leo wanaweza wakawa hawapo, lakini majina yao yapo mpaka kwa wajukuu wao. Ni sawa si sawa? Lakini wapenda anasa hata kibanda hana.
Na tumbo halina shukurani. Wewe kula bagia, kula nyama choma, kila kitimoto, kesho anasema nataka tena. Wewe vaa nguo hii, wiki ijayo inaletwa ingine ya China. Wewe vaa ya China, wiki ijayo inaletwa ingine ya sijui ya wapi, ya Uturuki. Daa ya Uturuki inaletwa ingine ya Afrika Kusini. Vaa ingine unakuta inatoka ya Uganda. Haishi, maisha ni endelevu. Wewe panga la kwako na Mungu, songa mbele. Haleluya. Na kama ufikii malengo lazima ung'ang'ane na Mungu. Kwa nini sifikii malengo Bwana? Na wewe umenitangazia baraka. Wakati bado nina nguvu. Saa inakuja utatamani nguvu ulizokuwa nazo utende kazi, lakini haitawezekana. Maungo yatakuwa yameanza kuchoka. Saa yameanza kuchoka, kazi zako zitakuwa zimekaa vizuri na Mungu anatukuzwa, na wewe unakaa kama afisa wa benki unapiga tu mahesabu.